Hatimaye mrembo Paula ameweka wazi video clip akiwa zake hospital. Sasa nitaeleza vizuri tu kwa sababu hii video huyu si yeye aliyelazwa kwenye hiki kitanda, lakini kwa nini watu wanasema kuna watu tayari wameanza kutoa hongera, wengine wakisema piga moyo konde, mwingine akiongea hivi, da isikuvuruge sana bana. Sema niliwahi kuzungumza pia, nakumbuka hapo mwanzo shai kusema kwamba tumpe tu hongera zake Marioo kwa sababu moja ambayo nimeigundua ni kwamba si kweli kwamba Paula ameamua tu kutokuwa mtu wa kwenye mitandao, lakini ni ngumu kuwa mtu wa mitandao halafu una ujauzito. Sijui kama unanielewa. Kuna moja kati ya bidada aliwahi kuniambia siku moja kwamba wakati juzi alisema, juzi nilienda Kigamboni hospitali moja hivi nikamwona Paula anatoka pale hospital na akasema kweli ni mjamzito. Alithibitisha hilo, ila amekuwa ni mtu wa kujificha mno. Na sababu za wasanii wetu ama watu maarufu hawa kujificha ficha kwenye mambo ya ujauzito nimewahi kuzieleza. Mojawapo ni kuogopa mambo za kishirikina, kutokuweka vitu public mpaka utakapojifungua. Lakini mbili, I think ni katika hali tu ya kufanya vitu vya surprise, lakini kubwa ni ushirikina. Yaani mimi najua hapa ni shirki. Yaani utaenda mbali we, unaona kibongobongo kuna mtu anasema da imeenda bana fulani mpaka kafikisha mimba miezi 9, ai do kumradhi 12, maana hiyo 9 ndo 9 yenyewe sasa. Wanasema sio kawaida, huwa kuna kaji mchezo fulani hivyo. Unajua sisi kama watu wa government hatusupport hizi mambo. Yaani sisi kama serikali, maana wanasema wananchi ndo serikali. Sisi hapa kina serikali hatusupport mambo za shiriki, si ndio? Yaani sisi hatujui kama watu huwa mnarogana, kama kuna uchawi kweli, mbona mimi sifahamu? Yaani hatujaifahamu kabisa. Eti kweli kweli watu wanarogana jamani. Chawi mnarogana kweli? Na mnarogaje rogaje? So sisi kama serikali hatufahamu kabisa uchawi, yani mambo za shiriki hatujui, ila tunasikia watu mnasema uchawi uchawi. Sasa watu na serikali ni vitu viwili tofauti. Sie kama serikali, lakini sisi kama watu tunaamini kwamba kuna ushirikina. Sijui kama unanielewa. Itakuja kujua hujui, ila sisi kama serikali hatutaki kuamini kuhusiana na shirikina, lakini sisi kama watu tunaamini shiriki ipo, tunarogana, watu wanaroga sana tu. Kitu zima inabidi uelewe tu bana. Ngoja nikurudishe kidogo hapa nyuma na utakuja kunielewa tu, au vipi bwana? Mimi nakumbuka miezi fulani hivi Paula alikuwa akionekana akishare baadhi ya video clip wakati I think hiyo time mimba ilikuwa ni ndogo sana. Hiyo time bana, mimba ilikuwa ndogo sana, ilikuwa bado haijafikia pale ikawa mimba au vipi? Sasa ilikuwa kama imekimbilia puani. Cheza na pua wewe. Bana Paula mwezi huu wa pili hatakuwa na picha nyingi za Valentine. Labda kama alipiga zamani atashare, lakini sasa hivi itakuwa ngumu. Kwamba Paula anaweza akashare picha za ujauzito itakuwa uongo. Kwa sababu najikuta nacheka mimi maisha haya bana. Kwenye Instagram account ya Paula pale ameshare video clip akiwa amelazwa hospital na amesindikiza na ujumbe ambao anasema anajaribu kuzungumza na mama yake kwa simu, akimuuliza mama yake vipi aendelee kupush kwa maana ya kusukuma mtoto au mama yake atakuja kumsaidia lile jukumu la kupushi afanye yeye. Sasa kwa nini tusielewe na sisi ni watu wazima na dalili ya mvua inakuwaga mawingu au vipi bwana? Amesema hivyo anamuuliza mama yake bana kama anaweza kumsukuma huyo mtoto akatoka nje au yeye mama yake anaweza akaifanya hiyo kwa ajili yake. Yaani ni yeye mama yake labda ndio atafanya hilo swala la kupushi mtoto kwa ajili ya Paula na asifanye Paula mwenyewe. Ameshare hiyo video akiwa zake amelala hospital hapo. Sema nimegundua watu wengi hamkujua huyu ni Paula ama ni nini tumepigwa. Unajua kuna watu bana huaga mna haraka sana. So just imagine mtu anaingia tu kwenye mtandao ana haraka haraka zake anapekua vitu hapo anasema hey, Paula kajifungua bana. Bana hiyo video sio Paula, huyu ni mama wa kizungu fulani hivi. Sema kwa sababu naye Paula ni mweupe mweupe, ni P-Funk majani.
Watu wanasema ni yeye kajifungua, bado bana. Ameshare tu hiyo video, but hii nafikiri inatosha kusema Paula ni mjamzito na thung tuta verify mtoto. Samba hapa Hot Chamber.